Watu 11 wamenusurika kifo baada ya kula ng'ombe aliyekufa anayedhaniwa kuwa na ugonjwa. Na hapa ni katika kituo cha afya cha Engusero wilayani Kiteto mkoani Manyara, ambapo mwenyekiti wa kijiji hicho pamoja na mganga mfawidhi pamoja na mashuhuda wa tukio hilo wanazungumza juu ya kutokea kwa tukio hilo.
Wengi wao walikuwa wanapata tatizo la kutapika na kuharisha kwa sababu ya kile chakula ambacho walikuwa wamekula. Na tulipochukua maelezo yao, wao walidai kwamba walikuwa wamekula nyama ambayo inaonekana ule mfugo ulikuwa umekufa, lakini wao hawakuutupa, wakaamua kula. Kwa hiyo ile ndio kikawaletea hayo matatizo. Kwa hiyo natumaini sasa wale ambao wanahusika na mifugo kwenda kuangalia ile nyama labda ilikuwa ina tatizo gani, lakini tumeshatoa taarifa kwenye ngazi zinazohusika. Afisa afya wa wilaya tulishampa taarifa, mganga mkuu wa wilaya naye tulishampa taarifa kwa hiki ambacho kimetokeza, lakini tunashukuru Mungu tu hakuna mtu yoyote ambaye amefariki.
Toa wito na hasa nianzie kwa madaktari wa mifugo, wale wenzetu wanaohusika na masuala ya mifugo. Kwanza waangalie kuanzia kwenye mabucha yetu. Kama ng'ombe ametibiwa siku mbili zilizopita na akaletwa machinjioni, yule ng'ombe asichinjwe. Wamcheki kama ametibiwa bado dawa hazijatoka mwilini, wamrudishe. Kwa sababu pia ni hatari, kama ataenda buchani anaweza akazuru watu wengi. Lakini pia ninatoa wito kwa wananchi wote kwamba ng'ombe yoyote au mfugo yoyote au chakula chochote ambacho hakistahili kuliwa wasile, na hasa ng'ombe wa kujifia.
Ninachotaka serikali wakae makini, madaktari wakae makini na hizi ng'ombe za kufa manyumbani, ushauri wawe nyingi kwa watu ambao sio waelewa ya hizi madawa ya serikali. Kwa hiyo kitu mimi ambayo naomba sana sana serikali awe makini kwa washauri wao watu ambaye hajasoma na wengine ambaye amesoma hawana waelewa. Tuangalie kama watapokea ushauri ya serikali kwa ajili ya hizi nyama ambayo wanakufa watu wanaathirika, wanakula watu wanaathirika.
Yaani ni kwamba wamezoea, ni kwa muda mrefu wanakula nyama ambazo hazipimwi. Kwa hiyo hizi ndio zinazotuletea madhara kwenye jamii ya Engusero. Serikali naiambia ijitahidi sana kuwaweka mabwana mifugo wawe wanakagua sana watu wasile nyama za ovyo ovyo.